Kama nimekutenda dhambi baba, naomba unisamehe. Sio kusudi langu baba, sio kusudi langu kufanya haya. Haya ni maisha baba. Kama nimekutenda dhambi kwa mawazo, kwa vitendo, nisamehe baba, na mimi sio mimi, ni makusudi ya kwa mawazo na matendo.
Tunakupa dakika 2 ndani ya hichi kijiji, huo umeshatoweka.
Naona hiki kijiji kimenishinda, cha kufanya nirudi mjini nikajipange kupya tena.
Hivi huyu mwanamke huyu. Wewe Bibi Vero. Bibi Vero.
Anajifanya mkali. Sasa nataka nimkomeshe leo. Piga sana kila kona ananipiga, kila kona ananipiga. Ngoja leo nimkomeshe.
Huyu mwanamke huyu. Wewe Bibi Vero. Bibi Vero. Wewe Bibi Vero. Wanawake wa siku hizi.
Abema wangu.
Kwa hujui kwamba nina njaa? Niletee chakula bana.
Kuzimu, pete, pete ya kuzimu, pete. Wanapigana, wanapigana, kisa pete, kisa pete. Wanauana, wanauana, kisa pete, kisa pete.
Hujui kwamba nina njaa?
Nimeshaivisha mume wangu. Shida gani? Nimeshaivisha. Karibu chakula. Hey, unanifyonza.
Nimetoka kazini, nina njaa. Wewe unakaa humo ndani.
Jamani, nilikuwa napika mume wangu.
Iko siku. Usinichezee.
Hey, na wewe ulishanizoea. Hey. Wewe nipige tu.
Nishafanyaje?
Mume wangu nimekuletea chakula kizuri. Karibu mume wangu, karibu chakula.
Na njaa, nimetoka shamba, nimetoka kazini, wewe unaweka.
Nimekupikia chakula kizuri kweli. Haya, karibu, karibu mume wangu. Unaniangalia hivyo.
Ndio maana mnapigwa.
Haya, nyamaza basi mdogo wangu, nyamaza. Sawa. Nyamaza sawa. Sawa, Lavu atarudi eh? Nyamaza basi Debora mdogo wangu. Debora. Debora.
Mimi dadangu hawezi kuondoka akaniacha mimi.
Si utaishi na mimi, na mimi si dadako. Utaishi na mimi sawa? Haya, nyamaza sasa, nyamaza mdogo wangu. Nyamaza. Nyamaza basi.
Debora, utaishi na mimi mdogo wangu, nyamaza sawa? Nitakupeleka na shule, sawa? Debora, basi nyamaza. Nyamaza basi. Debora, nyamaza. Nyamaza basi mdogo wangu. Wewe Debora. Debora. Debora.
Yule analia nini?
Si Loveness ameondoka, amemwacha.
Nesa ameondoka. Ameondoka ameenda wapi?
Anadai kwamba anaenda mjini.
Jamani, hizi Afrika za maisha zinasumbua watu. Yaani mtu anatoka hapa anamwacha mdogo wake hapa.
Na nimejaribu kumzuia lakini hajanielewa.
Shida yake yule anakunywa pombe sana. Yule ndo maana inamchanganya yule. Yaani anaondoka na mwacha mdogo wake hapa. Basi tutakaa naye sasa.
Nyamaza sasa mdogo wangu.
Naye mahindi vipi?
Haya mahindi mume wangu naenda kusaga, si unajua hatuna unga.
Ah. Sawa kasage basi.
Nyamaza sasa mdogo wangu. Nyamaza. Debora. Nyamaza basi.
Haya, ombea chakula sasa.
Nimeshakiombea wakati nakipika na kiandaa, nimeshakiombea.
Haya, toka.
Toka kama mbwa. Hey.
Ndio maana siku hizi mnapigwa mno.
Shughuli zanu ulishanizoea wewe kuwa unanipiga piga tu. Mume wangu hata karibu hamna.
Hivi wewe unajua tatizo la njaa? Nilitaka kukukaribisha, sasa unasema huli. Ngoja nikufanyeje sasa?
Haya, niko ndani humu mume wangu. Kimaliza ku
Mbona mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Mbona nakuona kwenye bakuli ya mboga hapa? Chakula kitamu namna hii. Ah, we mke wangu umetisha hizo. Hebu njoo basi mke. Hebu njoo basi mke wangu.
Leo umeyatimba leo.
Hebu basi.
Leo umepatikana leo.
Ah, mna shida. Wewe si mke wangu upendo mke wangu.
Leo umepatikana. Si umezoea kunipiga?
Ah, basi tule mke wangu.
Leo umepatikana leo.
Ah, chakula kitamu.
Leo umeyatimba leo. Yaani leo umepatikana leo na ujanja wako.
Chakula kitamu.
Yaani na ukali wako leo umepatikana.
Ah.
Leo umepatikana leo. Hebu fanya haraka unifuatie maji.
Nyamaza basi Debora, sawa nyamaza. Mume wangu.
Mke wangu, wewe si ulikuwa pale umefika hapa saa ngapi?
Nimefika saa hizi tu.
Hebu fanya si karibu na yule dada alima karanga si ameacha amevuna.
Ndio.
Hebu nipe karanga kidogo. Kwanza nina njaa hapa.
Hizi hapa mume wangu.
Ah, sawa. Yaani hapa nina njaa.
Hivi mume wangu, mbona hauko sawa?
Mbona mawazo?
Mke wangu, mimi sina mawazo, ni Afrika za maisha tu hizi zinanichanganya. Sina mawazo kabisa. Mimi mke wangu, mimi niko sawa. Sema tu nachanganywa na Afrika za maisha.
Yaani mume wangu, ukiwa sawa na kufahamu na usipokuwa sawa pia nakufahamu. Kwa hiyo naomba uniambie ni kipi kinachokusumbua.
Mke wangu, mimi ningekuwa na tatizo au shida ningekwambia. Lakini mimi sina shida yoyote. Mimi sina tatizo kabisa. Ila tu ni pilika pilika tu za maisha zinanisumbua.
Hivi unajua Kinyonga nakupenda eh? Na sitaki kuona ukiwa kwenye dimbwi la mawazo kama hivi.
Mke wangu, mimi mwenyewe ninakupenda. Ningekuwa nina shida au tatizo ningekwambia ili wewe unishauri. Sema tu hizi ni pilika pilika za maisha zinanichanganya. Kama unavyoona kijiji hiki hakieleweki kabisa siku hizi. Majini si majini, majini yanaongezeka, hawaeleweki wanakotokea. Mara wachawi wanazidi, yani sielewi kabisa. Mimi Afrika za maisha hii inanichanganya kabisa. Mpaka muda mwingine nawaza hata nirudi zangu mjini kule. Hivyo sina shida kabisa. Nadhani mimi nimekaa na wewe takriban miaka 2.
Chakula kitamu namna hiyo mke wangu.
Beba vyombo, nenda kaoshe vyombo huko.
Ngoja kwanza mke wangu.
Wewe hebu changamka bwana, unanichelewesha.
Ngoja basi mke wangu nilambe.
Unanichelewesha mume wangu, nenda kaoshe vyombo huko.
Ngoja nishibe basi mke wangu.
Wewe changamka, hebu beba vyombo. Nenda kaoshe vyombo huko.
Hivi haya mke wangu.
Kaa hapo nikuletee maji.
Nile tena.
Sasa leo. Haya, fanya haraka vyombo. Osha haraka, nataka vyombo ving'ae.
Haya mke wangu.
Changamka uende kwenye kuni.
Mke wangu sina kupenda lakini. Kumbe kaugali bado kapo katamu mke wangu.
Fanya haraka uende kwenye kuni. Bado hujachota maji.
Haya. Haya mke wangu.
Bado sijaoga.
Ngoja basi. Ili niende kwanza kwenye maji. Ndala. Ngoja niende.
Fanya haraka. Mbona hujatoa vyombo? Rudi, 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 rudi. Naomba uchukue vyombo peleke ndani.
Mke basi mke wangu. Unajua ukimpenda mke wako raha.
Fanya haraka. Changamka ufuate maji.
Haya mke wangu. Ile ndio iko wapi?
Ah, umekosa kufuata maji. Beba ili, beba, beba, beba ufuate maji.
Haya. Haya mke wangu.
Haya, changamka haraka.
Jua mke wangu, hii dunia ina pilika pilika za maisha zingine ambazo ni hazieleweki. Kwa hiyo ndio maana nachanganyikiwa, maana kijiji chenyewe hichi unakiona.
Hivi unajua Kinyonga nakupenda eh? Na sitaki kuona ukiwa kwenye dimbwi la mawazo kama hivi. Yaani mume wangu mimi najua kuna kitu unanificha. Ila nitafahamu tu.
Mke wangu, mimi siwezi kuwa na shida nikaacha kukwambia. Jisikia amani kabisa.
Sawa mume wangu.
Yaani jisikia amani kabisa. Hizi ni Afrika za maisha zinanisumbua tu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Jisikia amani kabisa. Ngoja niingie ndani kamalizie karanga zangu huko.
Sawa. Huyu kuna jambo ananificha. Ila nitafahamu. Ngoja nikasage kwanza mahindi.
Nini unaniingilia kwenye kazi zangu? Leo nakufundisha adabu.
Wewe mtoto, wewe mtoto unawanga asubuhi asubuhi, uogopi?
Kwani unataka nini?
Hizi kazi tuachie wakubwa zako.
Kwani nini unataka?
Wewe mtoto, dunia imeisha, leo nakunyosha.
Ya kuzimu pete, pete ya kuzimu pete. Wanapigana, wanapigana, kisa pete, kisa pete. Wanauana, wanauana, kisa pete, kisa pete.